Kama mnakumbuka, Young Africans Oktoba 18 mwaka huu tulisaini mkataba na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, lengo likiwa ni kuongeza uelewa, kutoa elimu kwa wananchi kuhusu chanjo ya ugonjwa wa uviko 19, lakini pia kutoa elimu kuhusu virusi vya Ebola. Leo tumewaita hapa na tuna jambo lingine kubwa la kueleza kuhusu mpango huu. Na bila kupoteza muda, ningependa kumkaribisha mtendaji mkuu wa Young Africans Mr. Andre Mtine kwa ajili ya kutupitisha lengo kuu la kuwaita hapa na nini Young Africans tukishirikiana na Jackson Group tumepanga kukifanya kwenye mkutano huu wa habari leo. Karibu sana Mr.
Habari za mchana. As Ali said, this is a follow-up on the initial press conference between UNICEF and Young Africans. Young Africans, as you know, are implementing partners for the COVID-19 and Ebola awareness. And today we wish to announce that we're starting or kicking off the Dar es Salaam stage or program for the same. So we all know the effects of COVID, the effects of Ebola, and in this endeavor, what we're trying to do is to make everyone aware of what the two ailments are, and make them aware of what the precautionary measures might be, so that we all continue to experience good health. On the part of Yanga, to help to promote this awareness program, Yanga will, amongst other things, give 10,000 tickets for the match against Club Africain on November 2 to participants who take the injection. The injection in this case is the COVID-19 vaccine. So we will give to our supporters over the course of this 5 days as the program officially starts and ends on the 2nd of November against Club Africain. In addition to that, we will give some merchandise to our fans, including those who will be participating in the awareness and taking the vaccines and taking part in certain activities associated on a day-to-day basis for this awareness. The merchandise shall include, but not be limited to, caps and our jerseys. And this will be done on a daily basis during the 5-day period, leading up to the, as I said, the match on the 2nd of November. So we look for support from everyone in terms of enlightening, informing the public, the general public, about this awareness program and to partner with us as we go ahead or go about our business. The Jackson Group will speak to you shortly about how and when we will start this program and the exact details. I thank you.
Nawashukuru sana kwa kuwepo hapa, kwa ndugu zetu watazamaji wa nyumbani na waandishi wa habari mliopo hapa. Sisi kama Jackson Group kwa kushirikiana na Yanga na UNICEF tuna furaha kubwa sana leo kuwepo hapa baada ya mkataba uliosainiwa wiki iliyopita. Sasa hivi tuko tayari kuwaletea elimu kuhusu uviko 19, COVID-19, lakini vile vile muhimu zaidi ni kuweza kuwaelimisha kuhusu kujikinga na kufahamu kwamba ugonjwa wa Ebola upo jirani na ni muhimu sana kwa sisi Watanzania wote kuchukua njia zote zinazowezekana kuhakikisha kwamba tunajilinda, tunajikinga na tunapata habari zile ambazo ziko za wataalam zinazoweza kusaidia kutokea mlipuko wa ugonjwa wa Ebola. Utofauti wa kampeni hii, sisi Yanga tunakuja kule ambako wananchi wapo, tukianzia na Dar es Salaam, Kuelekea mechi ya tarehe 2 Novemba ambapo Yanga atacheza na African Club Africa. Kuanzia siku ya Jumamosi mpaka siku ya Jumatano tunakwenda kule ambapo wananchi wapo. Tutaanzia siku ya Jumamosi asubuhi tukiwa Karume Market, Buguruni Market, Ilala Sokoni, Magomeni na kisha kuishia Mabibo. Siku ya Jumapili tutakuwepo Feri, tutaelekea Mji Mwema, Kibada, Tandale Sokoni na mwisho Manzese Bakhresa. Siku ya Jumatatu tutakuwa Riverside, Kimara, Temboni, Mbezi kwenye daladala stop, Magufuli Bus Terminal na mwisho kabisa Kibamba. Na vile vile tutakuwa siku ya Jumanne tuko Mwananyamala Sokoni, Kawe Sokoni, Tegeta kwa Ndevu pamoja na Boko Magongoni na kumalizia Bunju B stop. Siku ya mechi tarehe 2 Novemba tutakuwepo Buza kwa Mama Kibonge, tukielekea Tandika Sokoni na Mbagala zake. Kisha baada ya hapo tutakutana uwanja wa Taifa wa Benjamin Mkapa, ambapo tukiwa pale vile vile tutakuwa tuna burudani na vile vile tutakuwa tuna michezo mbalimbali kuanzia asubuhi kuhakikisha kwamba watu wanaweza wakaelimika. Katika hizi siku 5 ambazo tutakuwepo tunaenda kwa wananchi, tutakuwa tunatoa tiketi 10,000 kwa jumla kwa ajili ya watu ambao watakuwa wako tayari kuelimika, kuchanja na kupata burudani ya mechi ya Yanga ambayo itachezwa tarehe ya Novemba 2. Hii ni utofauti kabisa katika historia ya michezo ambapo Yanga kipekee wakifanya kazi na UNICEF wanaweza kuhakikisha kwamba sisi wote tunapata chanjo ili kujilinda na kuwa na amani ya afya yetu. Tukielekea katika mechi hiyo, ni muhimu sana kufuatilia vyombo vya habari mbalimbali ambavyo tutashirikiana navyo. Vile vile social media tutakuwa tunatoa taarifa tuko wapi, kuhakikisha kwamba Watanzania wote, tukianza na mechi hii ambao waliko Dar es Salaam, tutakuwa tunashiriki kikamilifu kwa kuwafuata walipo, kuwaelimisha, kuwapatia chanjo na kuwapatia fursa ya kushinda jezi na vitu vingine mbalimbali ambavyo vinatoka Yanga ili waweze wakaelimika, wakaburudika na wakajilinda afya zao.